Watu 7 wamefariki dunia na wengine 21 hawana makazi ya kuishi katika kijiji cha Talanda wilaya ya Sumbawanga mkoani Rukwa kutokana na mto Talanda kujaa na kupoteza uelekeo wa maji, hali iliyopelekea kuleta maafa kwa wakazi wa maeneo hayo. Akizungumza na Imara TV Online, mwenyekiti wa kijiji cha Talanda OSKA JAKOBO ameeleza kuwa maafa hayo yameua watu 7 na kuharibu makazi ya kuishi watu. Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Sumbawanga Sixtus Mapunda akiwa ameongozana na wajumbe wa kamati ya usalama ya wilaya ametoa pole kwa maafa hayo, na serikali imewahamisha wananchi wa kaya 10 ambao nyumba zao zote zimesombwa na maji na kuanza kuwajengea nyumba sehemu nyingine.
Maafa haya yamechukua maisha ya watu 7, ambapo wanaume ni watatu, wanawake ni 4, ambapo ndani ya hiyo alikuwepo mama ambao ni wa familia hiyo. Kwa hiyo kifupi, mauti hayo ya watu 7 wamepotea kupitia mafuriko ambao mvua kubwa ilinyesha siku ya leo, na mto kupoteza uelekeo ukaenda kupita kwenye makazi ya watu na kutokea maafa ya namna.
Historia inaonyesha mwaka 1982 mto ulihama kama ulivyohama jana usiku na ukaleta maafa makubwa kuliko haya. Sasa tumeshafundishwa mara mbili. Sasa serikali imetoa maelekezo na imeshatoa maamuzi. Watu wote kwenye hili bonde kuanzia leo, nyumba zile zilizobaki chache na hawa wakazi ambao nyumba zao zimeharibika zote, wote kuanzia leo watahama eneo hili. Nyumba 10 zitajengwa ndani ya muda mfupi. Serikali ya kijiji iweke nguvu kazi. Serikali kuu, yani wilaya na mkoa, sisi tutatoa rasilimali fedha ili kufanikisha hizi nyumba zinajengwa kwa haraka. Wakati tunasubiri ujenzi wa hizo nyumba, mwenyekiti wa kijiji ameshatuhakikishia na timu yake, hawa watu 21 watapata hifadhi ya muda.
Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Talanda kilichopo wilaya ya Sumbawanga hapa mkoani Rukwa, mimi ni Amos Wilson na hii ni Imara TV Online.